Huwa nawaambia Watanzania hawajielewi. Huko Tanzania ni venye wenyewe hawajielewi, lakini wangekuwa wanajua kitu namaanisha, tungekuwa tunaendanga nao sambamba. Najaribu kutaka kuwaonyesha penye mambo yanakata nyuma na mbele. Watanzania nyinyi mnafanyanga mnakata nyuma na mbele.
Jesus.
Wajanja wamenielewa. Kuna video nimeona comedian wenu wameunda video, lakini wanaongelea direct ushoga ndani, ni ushoga ndani ndio inaonekana. Kuna video ya jamaa ametengeneza, lakini ukiangalia ndani ni ushoga peke yake. Hii.
Sasa anko, karibu sana.
Asante mjomba.
Fikia huko nyumbani. Wife utamuonyesha chumba cha kulala.
Unajua nini mjomba? Yaani nilivyoingia mazingira hapa yakabadilika. Unajua kule Buhongwa tujazoea kaka upepo. Ka upepo ka huku kanaleta raha sana. Yaani mnaishi kwa amani mjomba.
Na mimi mjomba wako Kichuna nafurahia sana uwepo wako. Na nikukumbushe kitu kimoja. Hapa huu mtaa una sheria zake.
Ndio.
I wonder.
Unapoingia kulala, hakikisha nguo ulizozivaa unavaa zingine, afu ndo unajifunika shuka unaingia kulala. Unaionaje hiyo?
Una maana gani mjomba yani hapo?
Naona nikitumia lugha ya kawaida uelewi. Ngoja nitumie lugha ya Buhongwa. Maana yake unajaladia.
Ah, mshindilio.
Ila Mungu umesahau kumpa maelekezo, ngoja mimi nimpe. Anko, huku hautaki kulala kwa hivi. Unalala hivi. Sawa kwangu, umenielewa?
Umemuelewa mke wangu alichomaanisha?
Amna, sijaelewa, nimeelewa kidogo kwa maana mimi naona amenisusia kisusio.
Kwa hiyo tu clip. Ngoja niwaeke yako nusu tu muone venye.
Anamaanisha hivi, usije ukasinula hivi. Unatakiwa ulale umeshonula hivi. Unatakiwa ulale umeshonula.
Hiyo clip ni mrefu. Sitaki nimalizie. Enda search mwenyewe uone hiyo clip. Na huyo jamaa unaona hivyo mpaka alikuwa anaonyesha alifanyiwa kitendo. Alifanyiwa kitendo. Kwa hiyo tu clip. Ngoja niwaeke yako nusu tu muone venye.
Bawa. Obawa si ndo kama.